Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba endelea mbele, endelea mbele. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho yakafanyike msaada kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tutakwenda kujifunza kichwa ujumbe unasema kwamba endelea mbele, na tutasoma Kutoka 14:15. Kutoka 14:15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Narudia tena, Kutoka 14:15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waendelee mbele. Hapa tunajifunza wakati wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri na walipokuwa wamefika kwenye bahari ya Shamu, jeshi la Farao likawa liko nyuma yao likiwafuata. Na ndipo wana wa Israeli walipoanza kunung'unikia Musa, ndipo wana wa Israeli walipoanza kulia. Na Mungu akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waendelee mbele. Katika maisha usikubali kurudi nyuma. Usikubali kurudi ulikotoka. Usikubali kurudi ulikotoka. Changamoto yoyote utakayokutana nayo isikufanye ukakata tamaa. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, wasirudi nyuma. Waambie wasonge mbele, wasirudi nyuma. Haijalishi utakutana na ugumu wa namna gani, haijalishi utakutana na changamoto ya namna gani, kumbuka ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ila kutie nguvu. Ila kutie nguvu. Usikubali kurudi ulikotoka, usikubali kurudi nyuma, songa mbele. Haijalishi utakutana na ugumu wa namna gani, haijalishi utakutana na changamoto ya namna gani, usikubali kurudi nyuma. Usikubali kurudi nyuma. Songa mbele. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kukimbia, tembea. Na kama huwezi kutembea, tambaa. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Ili mradi unasonga mbele, ili mradi unapiga hatua. Haijalishi kwamba hizo hatua ni ndogo kiasi gani, cha msingi kwamba unapiga hatua, cha msingi kwamba unasonga mbele. Haijalishi utakutana na ugumu wa namna gani, haijalishi utakutana na changamoto ya namna gani, usikubali kurudi nyuma, usikubali kukata tamaa, usikubali kurudi ulikotoka. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Watu wote waliofanikiwa kwenye maisha yao ni watu ambao walipokutana na changamoto hawakurudi nyuma. Walipokutana na changamoto hawakukata tamaa. Walipokutana na changamoto hawakutamani kurudi walikotoka. Waliendelea kusonga mbele, waliendelea kusonga mbele, waliendelea kusonga mbele, waliendelea kusonga mbele. Changamoto zipo kweli, magumu yapo kweli, lakini usikubali kurudi nyuma. Usikubali kurudi ulikotoka. Usikubali kurudi ulikotoka. Usikubali kurudi ulikotoka. Songa mbele. Songa mbele. Mungu akamwambia wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli kwamba waendelee mbele. Endelea mbele. Maandiko yanasema nijapopita katika uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Haijalishi unapita kwenye magumu ya namna gani, unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Unachotakiwa kujua kwamba mfalme wa wafalme yuko pamoja na wewe. Haijalishi, usipime uwepo, usiangalie uwepo wa Mungu kwa kuangalia yale unayopitia. Haijalishi unapita kwenye magumu, unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto, mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Kwa katika maisha usikubali kurudi ulikotoka. Usikubali kurudi ulikotoka. Watu waliofanikiwa ni watu waliopiga vita vizuri vya imani.
Hakuna namna ambapo unaweza kufanikiwa kwenye maisha yako endapo usipopiga vita vizuri vya imani. Mafanikio sio rahisi, yanahitaji mapambano, yanahitaji kupambana, yanahitaji kusimama kidete. Simama kidete, usikubali kurudi nyuma. Watu wote waliofanikiwa, narudia tena, watu wote waliofanikiwa ni watu ambao walipokutana na changamoto hawakurudi nyuma. Walipokutana na ugumu hawakutamani kurudi walikotoka. Hawakutamani kurudi walikotoka. Waliendelea kusonga mbele. Kama huwezi kukimbia, tembea. Tembea. Lakini kama huwezi kutembea, tambaa. Ili mradi unapiga hatua. Ili mradi unasonga mbele. Haijalishi hizo hatua ni ndogo namna gani, cha msingi kwamba unasonga mbele. Cha msingi unasonga mbele. Tunaposoma kwenye Luka 9:62, Luka 9:62, Luka 9:62 anasema Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Nauleta Luka 9:62. Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono kulima kisha akaangalia nyuma, kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Hafai katika ufalme wa Mungu. Kumbuka kuna neno anasema kisha akaangalia nyuma, kwamba alikwisha chukua jembe kwenda kulima, kisha akaangalia nyuma, anataka kurudi nyuma, kuacha kwenda kwenye shughuli alikuwa amepanga kwenda kuifanya. Anasema huyo hafai katika ufalme wa Mungu. Mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Mungu anahitaji watu ambao si wepesi wa kukata tamaa. Mungu anahitaji watu ambao si wepesi wa kutamani kurudi walikotoka. Mungu anahitaji watu ambao wanapokutana na magumu wanapambana, sio kwamba wanakata tamaa. Sio kwamba wanakata tamaa. Nakumbuka kwamba kwenye maisha kuna mambo mengine, kuna mambo mengine ambayo hayatatokea kwa wakati ambao wewe ulikuwa unatamani. Cha msingi, songa mbele, usirudi nyuma. ENDELEA mbele, endelea mbele. Haijalishi unakutana na changamoto gani, haijalishi unakutana magumu gani, haijalishi unakutana na magumu gani, usikubali kurudi ulikotoka, usikubali kukata tamaa. Songa mbele, songa mbele. Changamoto yoyote utakayokutana nayo isikufanye wewe ukarudi ulikotoka, isikufanye wewe ukakata tamaa, isikufanye wewe ukanyosha mikono, isikufanye wewe ukarudi ulikotoka. Songa mbele, usiangalie nyuma, songa mbele. Maandiko yanasema mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Kumbuka kwamba hayo ilikuwa ni maneno ya Yesu, kwamba mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma, huyo hafai katika ufalme wa Mungu. Changamoto zipo, ugumu upo, lakini usikubali kurudi ulikotoka, usikubali kurudi nyuma, usikubali kukata tamaa. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haijalishi unakutana na magumu gani, haijalishi unakutana na changamoto gani, neema ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu. Mfalme wa wafalme na akupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana na akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mfalme wa wafalme na kuinue tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu aziimarishe hatua zako katika jina la Yesu. Kila nguvu ya adui inayokurudisha nyuma iharibike kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mkono wa Bwana ulio hodari na uwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu, Bwana akushike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Bwana akupe nguvu mpya katika jina la Yesu, akupe stamina ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya kukata tamaa na ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako, neema ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.